Mark tu Farouk, juu Farouk ndio naogopa kidogo, lakini sasa nitaenda kujipanga ni Mark Farouk sawa sawa. Nimeona juzi amepiga mtu kofi pa, huyo ndio naogopa kwa hii government. Lakini watu wengine, Mr. Speaker, tunaweza endana tu nao kinaga ubaga. Mr. Speaker, Asudi ni mdozi wangu, achana na hiyo. Mr. Speaker, nikimalizia mambo ya fake nguo za maaskari, sisi raia hatuna makosa, walaumu zile kampuni zinatengeneza hizo manguo na zinauzwa kwa soko. Kwa nini serikali iwezi chukua jukumu kwenda pale mahali wanauzanga hizo nguo? Wanajua mahali zinauzwa hizo nguo fake, wanajua mahali zinauzwa. Na Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nataka niambie raia, kwa sababu saa hii abduction imekuwa ya hali ya juu. Hata juzi tumeona kule Ukambani wazazi wakilia. Tunasema sisi kama raia ya kwamba kama askari hata kuja na ID aonyeshe na aseme ako kwa police station gani, my friend, yoyote venye umesikia, I don't care. Me, I don't care. My friend, hautaenda na mtu kwa sababu hii government ndio imekuwa government ya kuabduct watu. Hata Raila mwenyewe alikubali na akaambia Kasongo, na Kasongo akasema wazazi waongee na watoto, kumaanisha abduction iko. Mwisho, Mr. Speaker, ati kama Raila atafeli AU. Mr. Speaker, saa hii hatuongei mambo ya kufeli, tuko na imani baba yetu aende AU, tuko na imani atapenya. Na Ruto wanasemanga kitu yoyote Ruto ana support huwa anguki. Ruto fanya bidii usiku na mchana, jua inyeshe iyake, mvua inyeshe, mavuli ikue, kila kitu ikue, ufanye jihada, kila kitu ufanye jihada ili Raila Odinga apate AU.
Nauliza hivi, tayari wewe umesema mnaamini kwamba kitu yoyote Ruto ana support huwa anguki, na kwa vyovyote mahali Ruto wako huwa anguki. Je, kwa njia hiyo hiyo bado naamini kwamba lengo lenu la kutoa Ruto halitafaulu?
Mr. Speaker, hiyo ni swali mzuri sana. Mimi kama Nuru Okanga ninaamini Ruto anaenda nyumbani asubuhi na mapema, anaenda nyumbani. Tuko na yeye biashara moja, atupelekee baba AU. Akishindwa kupeleka baba AU ako taabani, akifaulu pia ako taabani. Hey, kwani Mr. Speaker, Raila akienda AU aende kule Addis Ababa kuwe na ofisi, hiyo ni benefit ya Afrika. Hata sisi hapa Jacaranda pengine hatutapata benefit. Ni jina tu baba anataka kuweka historia. Alisimama Kenya mara 6 akaluzi, akaenda AU akapata. Historia ndio baba anataka aweke. Mambo ya masomo, mimi nasema wale waliiba mtihani wafungwe, watoto wale walianguka mtihani walinyang'anywa warudie masomo, kwa sababu hii Kenya imekuwa Kenya ya wizi na utapeli na ukora na ujambazi na maneno mingi inaendelea na hatuongei. Hadi Mr. Speaker, sisi kama vijana, naona vijana wengi kwa hii bunga wamechanganyikiwa sana. Thank you Mr. Speaker. Vijana wengi wamechanganyikiwa hapa. Yeye hajui ya kwamba yeye ndio kiongozi wa kesho na mambo maovu inafanyika. Mr. Speaker, give me a protect me, kwa sababu Ken, I'm very wise rather than you. When you look me, look me like you are wise people. Thank you, Mr. Speaker. I rest my case.
Number three, number three.
Kwa majina naitwa Nuru Okanga na mimi nitaingia kwa mada direct. Mimi nataka Sifuna ameongea mzuri sana. Najua Sifuna kwa TV anakuanga na debate mzuri sana, lakini one on one maneno na muishianga.
Hiyo ndio ukweli ya mambo. Lakini Sifuna ukimpatia kamera ajieleze, atapanga manifesto mpaka ya 2057 akipanga. Na mimi nataka niambie Sifuna, umeongea mzuri, kwa sababu sisi kama raia tumechoka na maisha ya Kasongo, na hatuiti Kasongo kwa sababu tumekosa jina yake. Hata kule Amerika niliona Trump akiuliza kwa nini Wakenya wanaita President Kasongo na Kasongo inamaanisha nini? Hiyo ni swali hakuna mtu amemjibu. Last year 2024 alikuwa anaitwa Zakayo na Raila Odinga ndiye alileta hiyo Zakayo. This year Gen Z wakasema Kasongo. Ruto mwenyewe amekubali wacha aitwe Kasongo. Kama nadanganya tutatoa zile klipu mwenyewe alikubali. Mr. Speaker, sisi kama Wakenya wanauliza ya kwamba ni nani atatoa Ruto kwa power. Mr. Speaker, mimi na wewe na mwingine ndio tutatoa Ruto kwa power. Kura yetu, hata Kiwete akisimama mpei. Pea huyo Kiwete tuone uzuri wa Kiwete. Mr. Stephen Kalonzo wako. Na sisi kama raia, Mr. Speaker, hatutaangalia ati Kalonzo ni muoga ama anafanyanga nini ama anatoa pesa ama atoi. Tutapiga kura kwa sababu maisha ya Kasongo imetuchokesha. Hiyo ndio kura tunaenda kupiga kwa sababu maisha ya Kasongo imetuchokesha. Awe Kalonzo, awe Natembeya, awe Matiang'i, mtu wakitengeneza coalition mwenye wataleta flag bearer, huyo ndio tutakufa na yeye. Hao watu wakae chini, wakina Kalonzo, Matiang'i, Natembeya, Okiya Omtatah na hiyo timu yote. Mimi niliwapea first 11 hapo. Mimi ndio stopper number 5. Na mimi nitamark tu Farouk. Tu Farouk ndio naogopa kidogo. Lakini sasa nitaenda kujipanga. Ni mark Farouk sawa sawa. Nimeona juzi amepiga mtu kofi pa. Huyo ndio naogopa kwa hii government. Lakini watu wengine, Mr. Speaker, tunaweza endana tu nao kinagaubaga. Mr. Speaker, Sudi ni mdozi wangu, achana na yeye. Mr. Speaker, nikimalizia mambo ya fake nguo za maaskari, sisi raia hatuna makosa. Walaumu zile kampuni zinatengeneza hizo manguo na zinauzwa kwa soko. Kwa nini serikali iwezi chukua jukumu kwenda pale mahali wanauzanga hizo nguo? Wanajua mahali zinauzwa hizo nguo fake, wanajua mahali zinauzwa. Na Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nataka niambie raia, kwa sababu saa hii abduction imekuwa ya hali ya juu. Hata juzi tumeona kule Ukambani wazazi wakilia. Tunasema sisi kama raia ya kwamba kama askari hata kuja na ID aonyeshe na aseme ako kwa police station gani, my friend, yoyote venye umesikia, I don't care. Me, I don't care. My friend, hautaenda na mtu kwa sababu hii government ndio imekuwa government ya kuabduct watu. Hata Raila mwenyewe alikubali na akaambia Kasongo, na Kasongo akasema wazazi waongee na watoto, kumaanisha abduction iko. Mwisho, Mr. Speaker, ati kama Raila atafeli AU. Mr. Speaker, saa hii hatuongei mambo ya kufeli, tuko na imani baba yetu aende AU, tuko na imani atapenya. Na Ruto wanasemanga kitu yoyote Ruto ana support huwa anguki. Ruto fanya bidii usiku na mchana, jua inyeshe yake, mvua inyeshe, mavuli ikue, kila kitu ikue, ufanye jihada, kila kitu ufanye jihada ili Raila Odinga apate AU.
Nauliza hivi, tayari wewe umesema mnaamini kwamba kiti yoyote Ruto ana support huwa anguki, na kwa vyovyote mahali Ruto wako huwa anguki. Je, kwa njia hiyo hiyo bado naamini kwamba lengo lenu la kutoa Ruto halitafaulu?
Mr. Speaker, hiyo ni swali mzuri sana. Mimi kama Nuru Okanga ninaamini Ruto anaenda nyumbani asubuhi na mapema, anaenda nyumbani. Tuko na yeye biashara moja, atupelekee baba AU. Akishindwa kupeleka baba AU ako taabani, akifaulu pia ako taabani. Hey, kwani Mr. Speaker, Raila akienda AU aende kule Addis Ababa kuwe na ofisi, hiyo ni benefit ya Afrika. Hata sisi hapa Jacaranda pengine hatutapata benefit. Ni jina tu baba anataka kuweka historia. Alisimama Kenya mara sita akaluzi, akaenda AU akapata. Historia ndio baba anataka aweke. Mambo ya masomo, mimi nasema wale waliiba mtihani wafungwe, watoto wale walianguka mtihani walinyang'anywa warudie masomo, kwa sababu hii Kenya imekuwa Kenya ya wizi na utapeli na ukora na ujambazi na maneno mingi inaendelea na hatuongei. Hadi Mr. Speaker, sisi kama vijana, naona vijana wengi kwa hii bunga wamechanganyikiwa sana. Thank you Mr. Speaker. Vijana wengi wamechanganyikiwa hapa. Yeye ajui ya kwamba yeye ndio kiongozi wa kesho na mambo maovu inafanyika. Mr. Speaker, give me a protect me, kwa sababu Ken, I'm very wise rather than you. When you look me, look me like you are wise people. Thank you, Mr. Speaker. I rest my case.
Number three, number three.